Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kukusogezea mezani siku ya leo katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni kuhusiana na yule mpinzani ambaye klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kukutana naye katika hatua ya robo fainali, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania wameweza kuandika historia ya kuweza kufuzu kwa mara ya kwanza hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Fahamu Yanga Sports Club walikuwa katika kundi D, kundi ambalo kinara ambaye ameweza kumaliza katika kundi hilo ni klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly amemaliza kwa pointi 12, lakini katika nafasi ya pili ni Young Africans ambaye ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa pointi 8 licha ya kulingana pointi na CR Belouizdad. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club alifanya vizuri wakati Yanga ilipokutana na CR Belouizdad. Kwa hiyo ndicho kigezo ambacho kimeweza kumfanya Yanga Sports Club kumaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ili kundi D. Sasa kila mtu anatamani kufahamu katika robo fainali Yanga Sports Club atakwenda kukutana na mpinzani gani. Sasa fahamu, kwa sababu Yanga amemaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa kundi D, basi moja kwa moja katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa Yanga Sports Club atakwenda kupangiwa mshindi ama timu ambazo zimeongoza katika kundi A, kundi B na kundi C. Lakini katika kundi D ndio yuko yeye, kwa hiyo hataweza kucheza tena na Al Ahly. Kwa hiyo Yanga moja kwa moja atakwenda kukutana na mshindi wa kwanza kutokea kundi A au B au C. Na kitu kingine ambacho Yanga atakwenda kukifuata mara baada ya kumaliza katika nafasi ya pili, basi mechi yake ya kwanza ataianzia nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kisha mechi ya marejeano atakwenda kumalizia ugenini. Kwa hiyo tunaona nafasi ya pili watu wengi hawaipendi sana, kwa sababu ukiangalia si nafasi nzuri sana kwa sababu ya kuzichanga karata zako, na tunashuhudia unakwenda kukutana timu ambazo zimefanya vizuri ama kuongoza katika kundi fulani. Sasa fahamu katika kundi A Yanga Sports Club anaweza kukutana na klabu hii. Kwa upande wa kundi A kwa sasa tunashuhudia katika kundi hili anayeongoza ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, lakini nafasi ya pili ni Mamelodi Sundowns. Timu hizi zote mbili zimeshafuzu hatua ya nini? Ya robo finali, lakini kuna mechi moja moja bado watakwenda kucheza. Kwa hiyo mshindi kati ya Mamelodi Sundowns ama TP Mazembe moja kwa moja atakwenda kuongoza kundi hili na ndiye ambaye atakwenda kupangiwa na Yanga kama draw ikichezeshwa. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa sababu ukiuangalia msimamo unaakisi ukimwonyesha TP Mazembe akiwa katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunashuhudia kama mechi ya TP Mazembe na Sundowns ikimalizika kwa sare, basi Mazembe moja kwa moja ndio klabu ambayo Yanga anaweza kwenda kukutana nao. Lakini bila kusahau kama Sundowns au Masandawana akishinda watakuwa kileleni. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa draw ikichezeshwa Yanga kapangiwa Sundowns ama TP Mazembe. Kwa hiyo mechi ya TP dhidi ya Sundowns itaamua nani ambaye atakwenda kukutana na Yanga Sports Club. Lakini tukiangalia katika kundi B, klabu ambayo imekamata nafasi ya kwanza ni ASEC Mimosas licha ya kucheza michezo mitano, lakini klabu hii wapo katika nafasi ya kwanza. Pointi walizonazo hakuna klabu yoyote katika hili kundi B wanaweza kuzifikia. Kumbuka ASEC Mimosas wanakwenda kupepetuana na Wydad, Simba wakiwa na Jwaneng Galaxy, na katika hili kundi B basi Simba hata kama yakishinda atamaliza katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunashuhudia kama draw ikichezeshwa nani klabu ya soka ya ASEC Mimosas ndiyo pia itakuwa na nafasi ya kukutana na Yanga, kwa sababu Yanga wapo katika nafasi ya pili katika kundi D na ASEC kundi B wakiwa nafasi ya kwanza. Lakini katika kundi C tunaona kinara mpaka sasa ni Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola, nafasi ya pili ni Esperance Sportive kutokea Tunisia. Katika kundi hili tunaona kwa upande mwingine anayeongoza kwa sasa ni Atletico Petro de Luanda, lakini kumbuka Atletico Petro de Luanda tayari yeye ameshafuzu nini hatua ya robo finali michuano mikubwa ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na mechi yake anamalizia dhidi ya Etoile Sportive.
Tunashuhudia Toule anaburuza mkia. Kwa hiyo Atletico Petro Luanda anao nafasi kubwa ya kushinda na kumaliza katika nafasi ya kwanza, lakini mpira unadunda, Esperance watakuwa kupepetuana na Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo yoyote hapa atakayepata ushindi anakwenda. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa Al Hilal dhidi ya Esperance, ambapo tunashuhudia wote Esperance atakuwa nyumbani kwake akimwalika Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club katika kundi hili C anao nafasi kubwa ya kupangiwa Atletico Petro Luanda. Kwa hiyo tukiangalia mchanganuo ulivyo, kundi A Yanga Sports Club ndio vile amsubiri mshindi kati ya TP Mazembe na Mamelodi Sundowns, moja kwa moja atakayeenda kuongoza kundi huenda akapangiwa Yanga. Lakini kundi C kuna klabu ya soka ya Esperance Sportive sambamba na klabu ya Atletico Petro Luanda ambayo inapewa nafasi kubwa ya kuongoza kundi. Kwa hiyo Atletico Petro Luanda kama ndio ikichezeshwa anaweza kuangukia kwa Yanga. Lakini katika kundi C ni kundi B ni ASEC Mimosas ambaye atakuwa poti ambayo anaweza kukutana na Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika draw hii unatamani kuiona Yanga ikipangiwa timu gani. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.